Kwa nini hukuniambia toka mwanzo na hukuniambia mapema kama wewe kweli unanipenda? Unanipima akili yangu, sio?
Hapana, nilikuwa naogopa kukuambia na nilikuwa nakupima kama unanipenda kweli au la, lakini mwisho nimejua kama kweli unanipenda.
Umeshachelewa. Sikia, nilikupenda kweli na bado nakupenda, lakini siwezi kuishi na wewe tena, wala siwezi kuruhusu moyo wangu uje kwako tena. Tena namshukuru Mungu sana kwa kunipa moyo mwingine tofauti na ule ambao nilikuwa nikinyanyasika na kuteseka katika mapenzi yako. Labda nikwambie kitu. Kwa sasa nimeshaoa. Tena mwanamke ambaye nimemwoa ni mwanamke haswa. Sihitaji kumvunjia heshima na wala sihitaji kumuumiza. Kwa hiyo mapenzi yangu kwako yameshakufa sasa. Wewe si ulikuwa unaniringia? Ulikuwa unajiona bora kuliko wanawake wote duniani. Ukaamini kwamba mimi siwezi kupata mwanamke yoyote tena. Ukaamini kwamba wewe ndo kila kitu. Ukajiamini kwamba mimi utaweza kunitesa katika maisha yako. Nitabaki kuendelea kuwa mtumwa kwako. Lakini nimeshalivua gamba la utumwa. Nina mwanamke tayari nimeshaoa. Unaweza kwenda.
Utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi